Na watoto 15. Watoto wangu kutokana na changamoto na watoto wangu na maisha ni magumu. Ndio maana nimefikia hapo na mpaka na watoto wamenizidi.
Mtazamaji wa Nia24 TV, hapa ni katika mtaa wa Mgonahazelu ndani ya manispaa ya Morogoro, ambapo ndipo nyumbani kwa Bi Neema ambaye ni mama mwenye watoto 15, familia hii ya mzee Simon Thomas. Tumefika katika nyumba hii kupata kujua undani hasa wa maisha yao, namna wanavyoishi katika familia yao. Lakini moja ya vitu vikubwa ambavyo tumevikuta katika nyumba hii ni kwamba hitaji lao kubwa ni wanaomba msaada kwa wadau mbalimbali kuweza kusaidia familia hii hasa katika masuala ya kupata elimu kwa watoto hawa. Twende tukawasikilize, tukamsikilize Bi Neema, lakini pia tukasikilize baadhi ya watoto wa familia hii nini hasa wanakizungumza kutokea hapa nyumbani kwao. Mimi ni Samson Simon na hii ni Nia24 TV.
Kwa jina naitwa Neema Severini Kenge. Niko kata ya Mbuyuni, Mgonazelu. Mimi hapa na miaka 39. Kwa hiyo na watoto 15. Watoto wangu kutokana na changamoto na watoto wangu na maisha ni magumu. Ndio maana nimefikia hapo na mpaka na watoto wamenizidi. Utakuta na chakula chenyewe cha shida, nguo za kuvaa, za kwenda shule, madaftari hawana, nguo za shule hamna, mabegi, madaftari. Ndio maana watoto wangu wakachelewa kwenda shule, wakakaa muda wa wiki 2 hawajaenda shule. Sasa nilivyokuja na nikupata kwa mmoja, nilipofika shule kule ndio nikaambiwa na mkuu wa shule na niende nikachukue barua na niende ofisi ya kata ili wakanielekeze, ili ndio nani watoto najua jinsi gani ya kunisaidia ili waende shule. Sasa ndio nikopo ninaomba serikali inisaidie changamoto hiyo niliyokuwa nayo.
Tungependa kujua watoto hawa ni wa baba mmoja au ni wa baba tofauti tofauti, na ilikuwaje mpaka kufikia 15?
Baba yao ni huyu mmoja, sijazaa tofauti. Mtoto wa kwanza nimemzaa mwaka 2000 kamili, mtoto wa pili 2002, mtoto wa tatu 2004, mtoto wa tano 2005, mtoto wa sita 2007, mwingine 2009, mwingine 2013, mwingine 2011, mwingine 2014 na mwingine 2000 na niliwapata kwenye mazingira tofauti tofauti. Kuna muda mwingine huwa nakaaga kijijini, mashambani huko. Sasa kule mashambani utakuta uzazi wa mpango na zahanati zinakuwa mbali hospitali. Sasa utakuta uzazi wa mpango unakuwa haupatikani kwa wakati. Maana nilichoma sindano, sindano yenyewe ilivyokuja kuisha tena nimesahau kuna nini, na nikwenda kurudia, nikuja kulala na mwenzangu ndio nimepata mimba. Ikabidi nizae. Wanitafutie na ni makazi kwa sababu pa kukaa hakuna. Hapa nimefadhiwa, nina ndugu wa mwanaume wa familia yao hii. Nina nyumba kwa familia. Sasa utakuta na vyumba viwili na ni watoto wanakuwa hawatoshi. Mimi mwenyewe tunalala 6 na nina kuna watoto wanalala nani watano na wengine ndio hawapo hao wakubwa. Alafu na chakula, alafu na makuhusu masomo kwa watoto wangu, nguo za kusomea na mavazi na chakula. Mzazi mwenzangu yeye ana kazi ya ulinzi, analinda usiku. Saa hizi ndani ya asubuhi na nikaenda alitafutia kazi zake hizi ndogo ndogo, na kama za kulima lima, kufanyaje, kumchukua mchana ili apate riziki ya mchana. Muda mwingine tukipata tunakula, muda mwingine tukikosa basi tunakaa. Uzazi nimetumia, nimejaribu kutumia, kuna mwingine unanikataa. Nimechoma sindano, sindano zikawa zinanikataa, nikaenda mpaka hospitali kubwa, akanitibia, akanibadilishia. Wakanipa vidonge, vidonge nimebadilishiwa na kadi design 2. Nikaona kama vinanisumbua sumbua, ndio hivyo nikaviacha. Alafu na ukiangalia na nipo mazingira muda mwingi nakuaga kijijini, kijijini huko mashambani huko ndio utakuta una huduma zingine inakuwa mbali. Sikuwa na malengo ya watoto wangapi, ila kwa sasa hivi kwa kuwa nitajifunza kutoka changamoto niliyoipata hii, sitorudia tena kuwaza. Na nimepata changamoto kubwa sana.
Changamoto gani? Hebu elezea sasa kwa urefu.
Changamoto ugumu wa maisha na wengine na watoto wamepata mimba, unaenda kutafuta unarudi umechoka, umelala hoi, watoto wanatoka wewe habari sina. Wanaenda huko na mpaka wanafanya mambo yao, wanawatia mimba wanaume wamewakimbia. Kwa hiyo na watoto wote nimebakiwa mimi hapa ndo nawahudumia wote nawaangalia mimi. Maana sijafanikiwa kumpata hata mmoja.
Kwa majina naitwa Subira Simon Mindoli Thomas. Ni mtoto wa tatu kuzaliwa na miaka 19 na mtoto mmoja wa kike anaitwa Nilham. Mimi napenda sana mtu wa kunisogeza mbele katika kipaji nilichokuwa nacho. Japo nimeanguka kielimu, lakini kipaji nilichokuwa nacho Mungu ndo mtu anaweza kaniendeleza. Ni mfundi cherehani, napenda sana kushona. Kwa hiyo naomba mnisaidie kwa hilo, na mimi niendelee napenda sana kusaidia familia yangu kwa ujuzi niliokuwa nao. Maisha hapa nyumbani ni changamoto pia. Kula mlo ukuta ni mara moja unaweza ukapata, na usipopata ndio unalala moja kwa moja. Tunapo tunamshukuru Mungu, tunaomba tu msaada, watu watusaidie kwa hilo, na sehemu ya kulala, mavazi.
Majina naitwa Keleni Jackson Huzi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mgonazee, kata ya Mbuyuni, manispaa Morogoro.
Mwenyekiti, tuambie sasa kuhusiana na mwananchi wako, hali aliyonayo, na nyie kama serikali sasa mnaizungumziaje hii?
Swala la watoto wengi ni kwamba tumempa ushauri mpaka hata watu wa uzazi wa mpango kutoka Sabato wapo, watu wanaopita katika jamii. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiangalia swala zima la masuala ya afya na mambo mengine limesimama imara sana, lakini tumetoa ushauri sana kuhusu swala ya yeye jinsi gani ya kuweza kuzaa kwa mpango, lakini kwa yeye kwa kweli anasema hicho kitu yeye hakiwezi, kwa sababu mimba huwa tu zinaingia bila kutarajia. Kwa sababu nikisema hivyo nakumbuka kuna mtoto kama kitu miaka 3 au 5 iliyopita alifariki, lakini baada ya kufariki pale, wakati huo anafariki, wakati huo kuna mwingine akawa amejifungua. Basi kwa kweli kipindi kile mimi nilishirikiana na maafisa maendeleo na ofisi ya kata kwa uongozi mzima kwa ujumla wa kata ya Mbuyuni kwamba aende akapate huduma ya uzazi wa mpango, lakini alikwenda mpaka kule, lakini majibu aliyotoa kule yeye alivyorudi, daktari anasema alimweleza kwamba kutolewa kizazi sio haiwezekani, kwa sababu hiyo ni haki ya mtu, baada ya yeye mwenyewe kutoa maamuzi kwamba mimi sasa nataka kupumzika kuzaa. Umeona? Basi kwa hiyo hata mimi na yule afisa maendeleo kwa kweli tukao hatuna jinsi, lakini tunaendelea sana kumpa mama ushauri wa uzazi wa mpango na masuala mengine ya afya ambayo mimi siwezi kuongea hapa, umeona, kwa sababu ni mtu ndani mwenyewe, labda baadaye ndio hicho kitu tunaweza tukaongea, sababu mimi ni pamoja ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii kupitia mradi wa afya yangu, ikiwa kwenye vitengo vya afya HIV, TB na ukoma na mambo mengine ambayo yanahusu afya.
Asante. Mimi kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Pendo Meshurie, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Morogoro. Nimefika hapa kwa ajili ya swala zima la dada Neema Kenge ambaye ana watoto 15, na tuliliibua swala hili kutoka kwa mkaguzi kata wetu Assistant Inspector Robert Dugo. Baada ya kutufikishia taarifa hizi ofisi ya dawati la jinsia na watoto, tuliwiwa kufika katika eneo hili kwenye familia hii kuweza kupata ABC kuhusiana na familia hii. Baada ya kufika kweli hapa tulikutana na familia ya Neema Kenge, tuliweza kuzungumza naye, alikiri kweli ana watoto 15 na ameolewa na mume wake, wanaishi pamoja, wanaishi kwenye nyumba yenye vyumba viwili ambacho chumba kimoja ni cha wazazi na chumba kingine ni cha watoto. Sasa unaweza ukaona namna gani ana familia kubwa lakini ana nyumba ndogo. Kwa hiyo kutokana na hali yake tuliweza kuongea naye kwa kirefu zaidi na tuliweza kubaini ana watoto ambao hawajazifikia ndoto zao. Na katika familia yake uzao wake wa kwanza yuko kidato cha 4. Kafika kidato cha 4 kwa kufadhiliwa na watu waliomuonea huruma, ambaye kwa sasa mtoto wa kwanza hayupo, yupo Dar es Salaam, na mtoto wa pili tumeweza kukuta watoto wengine. Cha kusikitisha zaidi tuliweza kukuta na mabinti wa kidato cha kwanza na wa darasa la 7 ni wajawazito na wote wanamtazama na mama.
Baada ya kuongea nao kwa nini baada ya wanafunzi wao kupata ujauzito, kwa nini hajafika kituo cha polisi kutoa taarifa, alichotujibu ni kwamba hakuona umuhimu wa kufika kituo cha polisi na kutoa taarifa, kwani baada ya kuhoji mabinti zake hao wanafunzi, wao walikiri kwamba wamepewa mimba lakini na watu ambao wamekimbia. Kwa hiyo hawajui wanaume waliowapatia ujauzito wako wapi. Kwa hiyo hakuona umuhimu wa kuja. Lakini pia kwa kutokana na hali yake aliyokiri kwamba alikuwa ni mjamzito dakika za mwisho, alikuwa anajitazamia kujifungua, yani hivyo kuona umuhimu wa kufika kituo cha polisi. Lakini sisi dawati baada ya kufika hapa tumeweza kubaini hilo, tumechukua hatua, tumeanza upelelezi wetu na hatua zetu za kisheria tunaendelea kuzifanya. Hivyo tunaamini tutafika tunakotaka kufika ili kuweza kuona namna gani tunamsaidia mama huyu. Lakini niwaombe wananchi na watu wenye huruma muweze kuona maisha ya mama huyu ni magumu, aweze kusaidika kwa chochote. Sisi pia kama jeshi la polisi kitengo cha dawati tunaendelea kujipanga, tuone namna gani tunaweza tukamsaidia mama huyu katika kumtoa katika hali ngumu ya maisha anayopitia. Tunajua hapendi kuwa hivi, lakini ugumu wa maisha ndio unampelekea yeye awepo kwenye sehemu hii aliyo kwa sasa.